Wananchi wetu baadhi ya maeneo wanatafuta maji usiku wote, hawalali akina mama. Hii haiwezekani, lazima tujipange ili tuhakikishe kwamba tatizo la maji limeisha kwa asilimia kubwa.
Tatizo la maji mkoa wa Geita ni la muda mrefu. Kwa sasa ni asilimia 41 wanaopata maji, lakini lengo la kimkoa ni kufikia asilimia 67 ifikapo 2016. Waziri Mbarawa ametembelea mradi mkubwa wa maji unaofadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita na serikali unaotegemewa kukabidhiwa hivi karibuni, ambao utasaidia wananchi wa Geita mjini kupata maji na kuondokana na asilimia 3 ya wanaopata maji kupitia GEWASA.
Huu mradi unakadiriwa kukidhi mahitaji ya maji kwa mji wa Geita ya sasa kwa asilimia 24. Mahitaji halisi ya maji ya mji wa Geita ni mita za ujazo takriban 15,000.
Miradi iliyokuwa imekwama kwa sababu ya kifedha, Waziri Mbarawa ameahidi kumaliza changamoto hiyo.
Kama mmeleta una hakika, nafikiri mcheki leo, mfuatilie, sisi tutalipa baadaye. Ikichelewa hapo utalipa baada ya wiki mbili tatu nyingine, lakini next week tutalipa hii. Tunazo pesa bilioni 12.5 zipo tayari kwa ajili ya kazi hii.
Mkuu wa mkoa Fatma Mwassa amesema ndani ya miaka miwili wanataka kutatua tatizo la maji kwa kuanzia wilaya ya Chato na Geita.
Kuona sasa tunajenga ni kama vile tunachoomba hapa ni ku start afresh kwa maana ya kudesign mradi mkubwa wa maji kwa maana yatakayo run katika mkoa wa Geita kwa ku project na population inavyokuwa, tufanye feasibility study, tu design mradi mkubwa ambao utatuwezesha kujenga treatment plant kubwa and then kusambaza maji ambayo yanaweza kukidhi matakwa hata ya viwanda. Na hii ni kwa Geita mjini na kwa Chato pia.
Hata hivyo, wataalamu wametakiwa kutumia ujuzi wao kuhakikisha miradi ya maji na kuwa endelevu yenye kuleta tija kwa wananchi.